بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. يقول الله تبارك وتعالى: وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا، في قراءة. Suratu Al-Furqan aya ya 30. Aya hii moja pekee itakuwa ndio aya ya majlisi ya leo biidhnil bari tabaraka wa taala, katika mwendelezo wa kuifasiri sura hii, Suratul Furqan. Baada ya kuona baadhi ya yale ambayo yatajiri siku ya Kiyama, ikiwa ni pamoja na majuto ya wale waliokosea katika kuchagua marafiki na wakawaendekeza marafiki zao, ikawa ni sababu ya wao kupotea, ambapo ni funzo kwa Muislamu anapotaka kuchagua sahib, rafiki, basi achague rafiki ambaye kama walivyosema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, ishab man yanhaduka haluhu wa yadulluka ala Allahi maqalu wala tashab man la yanhaduka haluhu wala yadulluka ala Allahi maqalu. Suhubiana na yule ambaye hali yake inakuhamasisha na wewe uwe mtu wa kheri, lakini pia maneno yake yanakulingania kwenye kheri, na wala usisuhubiane na yule ambaye hali yake inakuvutia katika shari na maneno yake yanakulingania kadhalika kuja kwenye shari. Huyo si wa kusuhubiana naye. Suhubiana na yule ambaye atakuwa ni msaada wa kheri katika maisha yako. Fasahibu sahib, wanasema siku zote rafiki anavuta kama inavyovuta sumaku. Baada ya kuelezewa hayo, Allah Azza wa Jalla katika aya hii anatueleza shtaka kubwa la Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam atakalo washtaki watu wake mbele ya Allah Azza wa Jalla, au alilowashtaki watu wake mbele ya Allah Azza wa Jalla. Waqala ar-rasulu, na akasema Mtume, ya Rabbi, ewe Mola wangu mlezi, inna qaumi, hakika watu wangu, ittakhadhu hadha alqur'ana, wameifanya hii Qur'ani mahjura, kihame, kitu cha kuhamwa. Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi yattakhadhu hadha alqur'ana mahjura, na akasema Mtume, ewe Mola wangu mlezi, hakika watu wangu wameifanya hii Qur'ani ni kitu cha kuhamwa, au hakika watu wangu wameihama Qur'an. Ikhtalafa al-mufassirun alayhim rahmatullahi ta'ala fi al-waqt alladhi qala ar-rasul hadha al-kalam. Wafasiri wamekhtalifiana kuwa Mtume alayhi salatu wassalam maneno haya ameyasema wakati gani? Je, tayari ameshayasema katika hii dunia au atayasema siku ya Kiyama? Mashtaka ya Mtume alayhi salatu wassalam kuwashtaki watu wake kwa mujibu wa aya hii, je, mashtaka haya yatatoka wakati gani? Ni siku ya Kiyama kwa mujibu wa mtiririko, kwa sababu yanayoelezewa hata katika aya zilizopita ni mambo yatakayojiri siku ya Kiyama. Wa yawma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, siku hiyo ya wailata laitani lamma attakhidh fulanan khalila. Lakini kadhalika ukirudi aya za nyuma zinaelezea habari za watu wa peponi, ashabul jannati yawma idhin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bil ghamami wa nuzila al malaikatu tanzila al mulku yawma idhin al haqqu lirrahmani wa kana yawman 'ala al kafirina 'asira. Hizi zote ni habari za siku ya Kiyama. Kwa hiyo je, aya hii iko katika mtiririko huo? Bimaana mashtaka haya atayatoa Mtume alayhi salatu wassalam yawm al-qiyama kuwashtaki watu wake mbele ya Allah azza wa jalla kuwa walihama Qur'an, au mashtaka haya Mtume alayhi salatu wassalam aliyatoa katika dunia hii hii baada ya kuona watu wake wanampinga, wanaipinga Qur'an kwa kusema in hadha Illa ifkun iftarahu wa a'anahu alayhi qaumun akharun. Haya ni maneno tu ameyazusha Muhammad, ameyatengeneza na amesaidiwa na watu wengine katika kuyabuni haya maneno, akasema ni maneno ya Allah. Lilulamai fi dhalika madhhaban, wanazuoni katika hili wana madhehebu mawili, bimaana wapo waliosema haya maneno Mtume alayhi salatu wassalam atayasema siku ya Kiyama. Wapo wale ambao wamesema kwamba haya Mtume alayhi salatu wassalam alishayasema katika hii dunia. Miongoni mwa wanazuoni ambao wanasema haya yatakuja kusemwa na Mtume siku ya Kiyama ni pamoja na Ibn Jarir at-Tabari alayhi rahmatullahi ta'ala, akasema katika kuifasiri aya hii, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Qala rahimahullah, yaqulu ta'ala dhikruhu, anasema Allah aliyetakasika na kutukuka kwenye utaji wake. Waqala ar-rasulu, maana ya aya, na atasema Mtume, yauma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi, ile siku ambayo dhalimu atakuja kujing'ata mikono yake. Ni siku gani hiyo? Siku ya Kiyama. Ya Rabbi, ewe Mola wangu mlezi, inna qaumi, hakika watu wangu, alladhina ba'athtani ilayhim liad'uwahum ila tauhidika, wale ulionitumiliza kwao ni walinganie wa kuabudu wewe peke yako, watu hao ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, wanaifanya hii Qur'ani kuwa ni kihame, wameihama Qur'an. Kwa hiyo kwa mujibu wa Ibn Jarir alayhi rahmatullahi ta'ala, ambaye ni imamu al-mufassirin fi zamanihi wa ba'da zamanihi, huyu ni imamu wa wafasiri zama zake na baada ya zama zake, na hapajawahi kuandikwa tafsiri ya Qur'an iliyofanana na tafsiri hiyo, na tafsiri yake inaitwa tafsir bil ma'thur. Anapotoa tafsiri anatoa na rejea, ni tafsiri kwa mujibu wa dalili, maneno ya Allah, anafasiri Qur'ani kwa Qur'an, anafasiri Qur'ani kwa hadithi za Mtume au maneno ya masahaba pamoja na tabi'in. Aina hii ya tafsiri inaitwa tafsir bil ma'thur, yani tafsiri kwa kuegemea mapokezi au riwaya. Riwaya kwa maana hiyo hiyo mapokezi. Kwa hiyo yeye madhehebu yake ni kwamba Mtume atakuja kuyasema haya siku ya Kiyama na wala sio katika hii dunia. Wadhahaba ba'dhum kabni Ashur wa ghairihim, lakini baadhi ya wanazuoni akiwemo At-Tahir ibn Ashur anasema wa hadha alqawlu waqi'un fi dunya, na kauli hii ilitokea katika hii dunia, yani mashtaka haya ya Mtume kumwambia Allah, ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, watu wangu wanaifanya Qur'ani kuwa ni kihame. Hadha waqi'un fi dunya, haya yametokea katika hii dunia. Qala wal maqsud min hikayati qawli rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ilikuwa kusudio la Allah azza wa jalla kuyaeleza maneno haya, mashtaka haya ya Mtume alayhi salatu wassalam, indharu Quraish, ni kuwaonya Maquraish wakati huo waliokuwa wanaipinga Qur'an, bi anna ar-rasula tawajjaha ila rabbih, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amemshtakia Mola wake, ameshamuelekea Mola wake, amemshtakia Mola wake fi hadha sha'ni, katika jambo hili. Nyinyi si mnaipinga Qur'an, mnasema Qur'an si maneno ya Allah. Kwa hiyo tambueni kwamba huyu Muhammad mjumbe wa Allah azza wa jalla tayari ashamshtakia Allah kwamba nyinyi mnampinga katika hili, pamoja na kuwa Allah anajua. Fahuwa yastansiru bihi wa yushiku an yansurahu, maana yake anataka msaada kwa Allah, anataka nusra kwa Allah, kama vile anamwambia Allah, ya Allah, hawa ulionituma kwao niwafundishe Qur'ani wameipinga, kwa hiyo angalia cha kuwafanya. Fahuwa yushiku an yansura Allah azza wa jalla, amekaribia kumnusuru mtumewe Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo nimetoa tu mfano wa kauli mbili za wanazuoni, nikataja mfano wa wanazuoni hawa wawili, Muhammad ibn Jarir at-Tabari na Muhammad ibn Ashur alayhima rahmatullahi ta'ala. قال الإمام الثعلبي، أنا سمى الإمام الثعلبي عليه رحمة الله تعالى: وقال الرسول صلى الله عليه وآله وسلم حكاية عن قول رسول الله صلى الله عليه وسلم في الدنيا وتشكيه ما يلقى من قومه، هذا قول الجمهور. Anasema al-Imam Thalabi, kauli ya wanazuoni walio wengi kwa mujibu wake, na kuna wengine wanasema kauli ya wanazuoni walio wengi ni kinyume na hii. Athalabi anasema wanazuoni walio wengi wanaeleza kwamba haya mashtaka aliyashtaki Mtume alayhi salatu wassalam fi dunya, akiwa yupo duniani. Wa hadha huwa dhahir, yeye anasema na hii ndiyo dhahiri ya aya hii. Dhahiri ya aya hii wanasema kwa mujibu wa aya inayofuata baada ya aya hii, kwa sababu Allah alimliwaza mtume wake kwenye aya inayofuata baada ya aya hii iliyoeleza mashtaka, na liwazo hili la shaka lilikuwa katika dunia. Anasema waqalat firqa, na kundi jingine limesema huwa hikayatun an qawlihi dhalika fil akhirah. Haya ni maelezo ya maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam ambayo atayasema siku ya Kiyama. Al-Imam Ar-Razi alayhi rahmatullahi ta'ala anasema aktharu al-mufassirina annahu qawlun waqi'un min ar-rasuli. Wengi katika wafasiri wanasema haya maneno yalishasemwa na Mtume katika hii dunia. Qala wa qala Abu Muslim, lakini amesema mwanazuoni Abu Muslim, bali almurad anna ar-rasul alayhi salam yaqulu fi al-akhirah, bali mtume atayasema haya siku ya Kiyama, sio hapa duniani. Kisha akastadili na aya nyingine inayoonyesha kuwa mtume atayasema haya siku ya Kiyama na sio duniani. Anasema haya yanaingia katika yale tuliyoelezwa na Allah azza wa jalla kuwa mtume atakuwa shahidi kwa matendo ya watu wake siku ya Kiyama. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Hali itakuwaje siku hiyo ambayo kila umma tutawaletea mtu wa kuwatolea ushahidi. Wajina bika ala haula'i shahida, na tutakuleta wewe Muhammad ili uwe ni shahidi juu ya hawa watu wako. Kwa hiyo wanasema katika yale ambayo mtume atayatolea ushahidi ni pamoja na watu wake kuihama Qur-an siku hiyo ya Kiyama. Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Na atasema mtume siku hiyo ya Kiyama kwa mujibu wa kauli hii, ya Rabbi, ewe Mola wangu mlezi, akiwa anatoa ushahidi, inna qaumi, hakika watu wangu hawa, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, walifanya hii Qur'ani kuwa ni kitu cha kuhamwa duniani huko wakati na walingania katika njia ya haki. Kwa hiyo wapo baadhi ya wanazuoni waliorajihisha kauli ya kwanza kuwa atasema siku ya Kiyama. Wapo wanazuoni waliorajihisha kauli ya pili kuwa haya mashtaka yatatolewa na Mtume alayhi salatu wassalam katika hii dunia, au yalitolewa na Mtume alayhi salatu wassalam katika hii dunia. Iwe itakavyokuwa, inawezekana kauli zote mbili hizi zinaingia hapa. Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, na Mtume alisema katika yale aliyoyasema kumshtakia Allah, ewe Allah, watu wangu wameihama Qur'an. Na inawezekana pia akayasema siku ya Kiyama katika namna ya kutoa ushahidi juu ya yale ambayo alikumbana nayo kwa watu wake. Kwa hiyo yamkini kauli zote mbili hizi zikawa na mamsak na maslak, zikawa zina mashiko. Japo Muhammad ibn Jarir al-Tabari yeye anaona kwamba kauli yenye nguvu ni kuwa Mtume alayhi salatu wassalam aliyasema haya katika hii dunia, akatumia kauli Allah azza wa jalla, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan min almujrimin. Na Allah baada ya hapo akamfariji Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa yale yaliyokuja baada ya aya hii. Ikiwa mtume kayasema haya katika hii dunia, kuna funzo hapa tunalipata, na funzo lenyewe anatueleza al-Imam al-Qushairi alayhi rahmatullahi ta'ala, shaka ila Allahi minhum. Hapa tunaona mtume alayhi salatu wasalam anamshtakia Allah ule ukaidi aliyokuwa anapambana nao kutoka kwa watu wake. Qala wa tilka sunnatul mursalina, na huu ndio utaratibu wa mitume.
Yani mitume wanapokutana na lolote, wakumshtakia anakuwa ni Allah, wakumlilia anakuwa ni Allah, wakumtaka nusra anakuwa ni nani? Ni Allah. Hadhihi sunnatul mursalin, hii ndiyo sunna ya mitume. Nabiiullah Nuh aliwalingania watu wake, aliwalingania watu wake, mwisho wa siku alipofika ukomo, fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir, akamwomba Allah, ya Allah, hapa nilipofika sasa nimeshashindwa, naomba nusra yako. Fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir wafajjarna al-ardha uyuna faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir wa hamalnahu ala dhati alwa'i wa dusur tajri bi'ayunina jazaan liman kana kufir. Alimwomba Allah akamwambia, ya Allah, nimeshindwa sasa, nimefika mwisho, naomba nusra yako. Allah anasema tukafungua milango ya mbingu, yakateremka maji, wafajarna al-ardha uyuna, lakini pia tukatengeneza chemchemi kwenye ardhi, yakatoka maji yakakutana ya juu na ya chini, yakapatikana maji ya kutembea safina. Maana alikuwa wanamshangaa wakati anatengeneza safina, Allah ashamwambia sasa wewe tengeneza safina, kuliko baki ni achie mimi. Akatengeneza safina. Safina anatengeneza nchi kavu kama hivi, safina kubwa. Watu wanashangaa, Nuhu tangu lini safina ikatengenezwa nchi kavu huku? Haya yanatengenezwa mwaloni huko. Juzi ile meli Mwanza hapo wameitia kwenye ziwa, ilitengenezewa wapi ile? Ilitengenezewa huko huko karibu na ziwa. Ina maana ikishamalizika inasukumwa tu na maboya, khalas inaingia. Sasa kwa mfano wakati huo Nuhu anatengeneza safina Shinyanga na ziwa liko Mwanza, au limefika Shinyanga ile? Liko Mwanza. Watu wanamshangaa Nuhu, hii maji gani atakuja kubeba hii safina hapa? Wamekuwa mwehu kiasi hicho Nuhu. Yaani kitu kidogo kinakushinda kujua kwamba safina inatakiwa itengenezewe ufukweni. Sasa kilichokuja kutokea ndo haya maji. Fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir wa fajjarna al-ardha uyuna faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir wa hamalnahu ala dhati alwa'i wa dusur, tukambeba juu ya kifaa kilichotengenezwa kwa mbao na misumari, marekebu hiyo. Ashahid min hadha, watu wake walipokuwa wanasumbua akashtaki kwa Allah, Allah akampa nusra. Nabiiullah Yaqub mfano mwingine, alipofanyiwa vitimbi na watoto wake mpaka wakamchukua ndugu yao Yusuf akamtumbukiza kisimani, yakajiri yaliyojiri, wakaondoka na Binyamin akabaki tena Misri, walqissa maarufa. Hili jambo lilimuuma, tayari na maumivu ya kumkosa mwanawe yani Yusuf. Leo anakuja kumkosa wa pili Binyamin, ikienda kumtonesa kile kidonda, maumivu yakazidi, lakini hakuwa na kumshtakia zaidi Allah. Qala innama ashku bathi wa huzni ila Allah, majonzi yangu na huzuni zangu wa kumshtakia ni Allah azza wa jalla. Kama hii ndiyo sunna ya mitume, ulaika alladhina hada Allahu fabihudahu muqtadi, hawa ndio waja ambao Allah akawaongoa na kuongoza, basi na sisi tuige ile hidaya na kule kuongoka kwao. Unapokuwa na lako wa kumshtakia ni nani? Ni Allah. Mlilie Allah, muombe Allah, ndiye mtatuzi wa kila kitu. Binadamu hata kama ana uwezo ni mdogo, lakini Allah uwezo wake ni mkubwa, na ametangaza ndani ya Qur-an, wallahu ghalibun ala amri, Allah ndiye mshindi katika mambo yake. Anapotaka lake Allah linakuwa tu, hata binadamu akikataa. Fa'alun lima yurid, ni mfanyaji hasa wa kila alitakalo. Kwa hiyo anayemwegemea na kumtegemea Allah azza wa jalla ametegemea nguzo madhubuti. Lakini kwa binadamu dhaifu hawa, kile ambacho binadamu anaweza si vibaya kumtaka msaada, lakini uwezo wa binadamu ni mahdud, uwezo wa Allah hauna ukomo. Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam anamshtakia Allah azza wa jalla, iwe ni hapa duniani au siku ya kiyama. Lakini kwa tafsiri tunazopita nazo ni kwamba haya ni hapa duniani. Kama ameshtaki kwa Allah, maana yake na wewe unafunzwa unapokuwa na lako limekuzonga, watu wamekukwaza, faraja na nusra unatakiwa uiombe kwa nani? Kwa Allah azza wa jalla. Allah anaweza kukunusuru hata katika wakati ambao umeshakata tamaa, na usikate tamaa katika kutegemea nusra ya Allah.
Na Allah anavyowapenda waja wake anawapitisha katika mitihani mpaka hatua za mwisho, anawaletea nusra yake. Hatta idha stayasa ar-rusulu wa dhannu annahum qad kudhibu jaahum nasruna fanujiya man nasha wala yuraddu ba'suna 'anil qaumil mujrimin. Muangalie mfano Nabiiullah Musa, tabu alizozipitia katika dawa, maneno ya ukaidi ya Firaun, mateso ambayo Firaun alikuwa anawatesa Banu Israili, mpaka ukafika wakati Allah akamwambia funga safari usiku, faasri biibadi laila innakum muttabaun, tembea na waja wangu hawa waliokuamini usiku, kwa sababu pakipambazuka mtafuatwa tu na jeshi la Firaun. Wameanza safari usiku mpaka wanafika mbele bahari. Kwa mbali Firauna yule anakuja na jeshi lake. Allah akamletea nusra wakati ambao hata wale wafuasi wake baadhi walishakata tamaa. Falamma taraa aljamaani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Makundi mawili yalivyoonana, yani Firauna anakuja na jeshi lake, ashamuona Musa na watu wake, na Musa pale alipo na watu wake wanaliona jeshi la Firaun. Falamma taraa aljamaani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Watu wa Musa wakasema kwisha habari yetu sisi, tushatiwa mikononi. Nabiullah Musa akamwambia qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Hapana, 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 msikate tamaa, Allah yuko pamoja nami, ataniongoza, tutatoboa. Hili ni agizo la Allah. Hii hijra tumeelekezwa na Allah. Kwa hiyo lazima namna itakuja. Yaani ukifikiria hii namna inakujaje? Albahru amamahum wal adu yatihim min khalfihi, bahari iko mbele yao, adui anakuja, hamna pa kwenda. Lakini Musa anamwambia hapana, inna ma'iya rabbi sayahdin. Kilichotokea, fa auhaina ila Musa an idrib bi'asaka al-bahr fanfalaqa fakana kullu firqin kat-tawd al-'azim. Allah akamwambia Musa, fimbo ulionayo piga juu ya bahari. Akapiga ikatengeneza njia. Fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa la takhafu darakan wala takhsha. Ni tena ile njia ilikuwa kavu kama pale juu hapajawahi kuwa na maji. Mchanga haukuwa tepetepe, pakavu, farasi wanapita vizuri, wanaotembea kwa miguu wanatembea vizuri. Sehemu ambayo umeondoa maji muda si mrefu, katika hali ya kawaida ardhi inakuwa imetota maji. Kama ni tope utazikuta, kama mchanga pia utaona. Yani ukiweka mguu unaacha alama angalau. Lakini pale palikuwa pakavu, wanapita vizuri mashaallah. Kama vile njia imepigwa na jua muda mrefu, ili wasipate tabu ya kujivuta vuta na tope. Nusra ya Allah. Ukimshtakia Allah, Allah anakunusuru. Anakuambia wala la ansurannaka walau ba'da hin. Wewe mlilie tu Allah, nitakunusuru walau baada ya muda. Kwa hiyo Allah ndiyo akushtakiwa tabu zetu, shida zetu, matatizo yetu. Watilka sunnatu almursalin, na huo ndio utaratibu wa mitume wa Allah azza wa jalla. Waqala ar-rasulu, na akasema mtume, ya rabbi, mtume mwenyewe ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ya rabbi, ewe Mola wangu mlezi, inna qaumi, hakika watu wangu. Ukiangalia hii lugha ya watu wangu ni lugha yenye mazingatio kidogo. Hajasema inna nas, hakika watu wa inna qaumi, hakika watu wangu. Wanasema wanazuoni alaihim rahmatullahi ta'ala, hii lugha ya watu wangu ina siri katika haya mashtaka, na siri kubwa iliyopo hapa, wanasema mtume kusema watu wangu ni kuonyesha kwamba wale ambao kiasili walitakiwa kuniamini na kuiamini hii Qur-an, kwa sababu ni watu ambao wananijua, tunaishi pamoja, wanajua tabia zangu, maadili yangu, ukweli wangu, uaminifu wangu. Sasa hawa ndio walionikataa. Jambo la kushangaza sana, watu wangu hasa. Na siku zote wanasema kama alivyosema mshairi, wa dhulmu dhawil qurba Ashaddu ghadadatan ala almar'i min waq'i alhusam almuhannadi wa dhulmi dhawi alqurba ashaddu ghadada. Na dhulma unayofanyiwa na mtu wako wa karibu inauma sana, min waqi alhusam almuhannadi, kuliko shambulizi la panga la kutengenezwa India. Yani kuliko unapojeruhiwa kwa panga ina nafuu kuliko unapodhulumiwa na mtu wako wa karibu. Inauma. Mtu ambaye ulitaraji atakuwa na wewe, atakunusuru, atakusapoti, atakuunga mkono, ndiye anakuja kukukataa. Hii inauma jamani, au haiumi? Inauma. Kwa hiyo mtume kuyasema haya ni kuonyesha hata yale maumivu aliyoyapitia kukataliwa na watu wake. Inna qaumi, hakika watu wangu, kama vile alisema Allah, watu wangu ambao nilitaraji watanisapoti ndio ambao wamekuja kunikataa na kuikataa Qur-an. Ndio maana ya hii lugha, kuonyesha zile hisia za ndani na jinsi mambo yalivyokwenda tofauti na vile alivyotarajia alayhi salatu wassalam. Labda ingekataliwa na watu baki ingekuwa ina nafuu, lakini kakataliwa na watu wake wengine wa karibu kabisa, inauma sana. Lakini pia Allah alimfariji kwenye baadhi ya nukta. Mfano, wakati mtume anaitangaza da'wa yake kuiweka wazi mwanzoni, sababu takriban miaka mitatu da'wa ilikuwa inafanyika kwa siri. Na taban hizi ni plani za kuikuza da'wa. Mtume hajasema mimi alwatani bana, mimi hapa hapa, hao wananijua. Naanza da'wa wazi moja kwa moja, wengemaliza mapema. Sasa fikiria, yeye ni mzawa, tena kabila lake ni waheshimiwa. Kwa sababu nakumbuka kipindi fulani Mtume alayhi salatu wasalam wakati anakwenda kukutana na watu wa Madina kwenye Aqaba kule nje ya mji wa Maka kidogo, maeneo ya Mina, walikuja watu wa Madina kwenye msimu wa Hija, akaenda kukutana nao. Alienda na ami yake Abbas, na wakati huo Abbas bado hajaslimu. Walipofika kwenye kikao mapangoni huko majabalini, Abbas akaanza kuwahutubia wale watu, akawaambia, jamani, mmekuja mnamtaka Muhammad, kama mnahisi mtaweza kumlinda huko mnakokwenda naye tutawapa. Kama hamwezi kumlinda tuachieni Muhammad hapa nyumbani. Sisi hatujamwamini, yani maana maneno yake, dini yake hatujaikubali, lakini bado ana heshima yake katika mji wake huu, na bado ana thamani katika mji wake huu, na anao watu wa kumlinda. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo mara nyingine watu wake walikuwa wanapomkataa Allah anamfariji, pamoja na kuwa kweli walimkataa. Mzee huyu ami yake Abu Talib maskini aliishi naye na tena alikuwa anamtetea na msupport, lakini alikataa dawa yake, na mtume alihuzunika sana alipokataliwa na ami yake Abu Talib. Ilimuuma kwa sababu ami yake kweli alikuwa anamsupport katika hali ya kawaida, na kuna mambo mengi alikuwa anamkinga, lakini hakuikubali dawa tu خلاص mpaka anafariki. Abu Jahli yuko hapa, sijui nani yuko hapa, na mtume akamfuata hapo hapo, ami yangu, sema la ilaha illa Allah. Wewe ukisema la ilaha illa Allah hapa hapa kwenye kitanda cha mauti, nitakutetea mbele ya Allah, umenifanyia makubwa. Mzee mwisho akasema, ana ala millati Abdul Muttalib, mimi nakufa lakini nimeukataa Uislamu, na ninachoogopa watu wangu watasema vibaya baada ya kufa, kwamba muangalieni mzee Abu Talib kafa vibaya, mzee muda mrefu tuko naye kwenye dini moja, amekuja kutukataa mwishoni kabisa. Kwa hiyo anasema watu wangu watakuja kunisema vibaya, wacha nife na dini niliyokuwa nayo. Akafa mshirikina maskini. Mtume alisikitika sana, akasema wallahi la astaghfiranna laka ma lam unha ank, nitakuombea maghfira madamu sijakatazwa. Allah akamkataza, akamwambia ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba. Haikuwa kwa mtume pamoja na wale walioamini kuwaombea maghfira washirikina hata kama ni jamaa zao wa karibu. Kwa mtume akaacha maskini, lakini Allah akamliwaza kwa upande mwingine. Huyu mzee Abu Talib kweli motoni, lakini ndio ahwanu nasi adhaban yawm alqiyama, ndio mtu ambaye atakuwa na adhabu nafuu siku ya kiyama, lakini atabaki motoni. Kwa hiyo Allah akamliwaza mtumewe labda kwa hili tu, akampunguzia adhabu, na hiyo adhabu nafuu yenyewe Atavaa viatu vya moto, viatu vya moto. Kwa ukali wa ule moto uliopo kwenye hivyo viatu, ubongo wake utakuwa unachemka. Yaghli biha dimaghuhu. Unaambiwa ndo adhabu nyepesi eti. Umevaa viatu au umekanyaga kaa la moto, kwa ukali wa lile kaa ubongo unafanyaje? Unachemka. Huyu ndo ana adhabu nyepesi. Maana mpaka ubongo uchemke jamani, hapa katikati pakoje hapa? Ubongo si upo kichwani? Kaa umelikanyaga huku na mguu, unaambiwa moto ule unapanda mpaka ubongo unachemka. Hapa katikati pana usalama? Maana maji kwenye sufuria mpaka yachemke, ina maana sufuria yenyewe ishashika moto vya kutosha. Sasa unaambiwa hiyo ndio adhabu nyepesi, lakini ndio Allah kamfariji. Hawezi kutoka motoni kwa sababu hakuwa Muislamu. Hii ni faraja. Faraja nyingine kinyume kidogo na hii. Huyu ammi yake Abu Lahab. Abu Lahab ni ammi yake Mtume. Na Mtume alikuwa na baba wadogo kadhaa, japo waliodiriki Uislamu walikuwa wanne, walioslimu ni wawili. Waliokuwepo hai wakati Mtume anapewa utume ni wanne: Abu Lahab, Abdul Uzza, Abu Talib, Abdul Manaf huyo, Hamza na Abbas. Wakati Mtume anapewa utume hawa wako hai, lakini waliomwamini ni wangapi? Wawili. Nani na nani? Hamza na nani? Al-Abbas. Ibn Hajar al-Asqalani alayhi rahmatullahi ta'ala anasema, yani hapa kuna kitu kimetokea kinashangaza kidogo. Kitu gani? Anasema hawa wanne hawa waliodiriki Uislamu, alafu wakaslimu wawili, wawili hawajaslimu. Anasema hawa wawili walioslimu majina yao pia ukiyatazama yanalingana na miko ya Kiislamu. Wa kwanza Hamza, wa pili Abbas. Majina yao ni mazuri katika Uislamu. Hawa ambao hawajaslimu majina yao hata katika Uislamu hayafai. Nani na nani? Abdul Uzza ndio huyo Abu Lahab. Hata kiitwa Abu Lahab pia haijakaa sawa. Na Abu Talib ambaye ni Abdul Manaf. Abu Talib na Abu Lahab, haya majina hata kama ingeslimu huenda mtume angeabadilisha. Kwa hiyo majina yao hayajaendana na majina ya Kiislamu, lakini pia hawajaslimu. Hawa wawili majina yao yameendana na pia wameslimu. Kwa hiyo anasema kuna muwafaka umetokea, Allahu a'lamu biha. Kwa hivyo huyu mzee Abu Lahab huyu ambaye asili yake ni Abdul Uzza, huenda ameitwa Abu Lahab kwa ule uzuri aliokuwa nao katika paji lake la uso. Wakati mtume amewakusanya sasa watu wake wakiwemo hao kina Abu Lahab na wengine, amewaita wakaja kweli wakamuitika. Akamwambia, jamani, mnaonaje nikiwaambia nyuma ya huu mlima, mlima Safa, nyuma ya huu mlima kuna adui anataka kutushambulia, mtaniamini? Yeye tutakuamini. Sasa akamwambia, sina habari hiyo, lakini habari yangu mimi ni mtume wa Allah. Allah kantumiliza kwenu niwaonye na adhabu kali. Yani mtoke kwenye kuabudu masanamu, mumwabudu Allah peke yake. Watu wakanyamaza, wanayatafakari maneno ya Muhammad. Akasimama mzee Abu Lahab, ammi yake, akamwambia, tabban laka ya Muhammad sa'ila al-yawm alihadha jama'tana, uangamie Muhammad siku nzima umetukusanya kwa jambo hili tu. Ammi yake huyu jamani ndo akamshushuaza, akamsuta. Ammi yake ndo anamsuta. Si bora ingetokea mtu mwingine, lakini ammi kama kakosea kweli mnamuita hata kifamilia. Muhammad kweli uko serious wewe au mbona yale maneno hatuja kuelewa ba? Lakini mbele ya hadhara, tabban laka ya Muhammad, ilimnyong'onyeza sana hii Muhammad alayhi salatu wasalam. Allah akamfariji kuteremsha tabbat yada abi lahab wa tab. Inauma kweli ammi yako kubashiriwa moto, lakini kukusema vibaya mbele ya watu pale hailipi katika maslahi ya utume, si ndio? Kwa hiyo Allah akamtia adabu mzee Abu Lahab, tabbat yada abi lahab wa tabba, na yeye mwenyewe kaangamia sasa. Mikono yake hiyo ya kunyosha nyosha imeangamia na yeye mzima kaangamia. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, huenda ujeuri wake au kiburi chake ni kwa sababu ya mali yake. Kwa hiyo haitamnufaisha hiyo mbele ya Allah. Sayasla nara dhata lahab, ataingia moto wenye miale, kama ambavyo yeye anaitwa Abu Lahabi, ataingia kwenye moto dhata lahab. Na mke wake huyu wamraatuhu hamalat alhatab fi jidiha hablum min masad, maana walikuwa wanashirikiana katika ubaya na uovu. Allah alimfariji. Ashahid min hadha alkalam, inna qaumi, hakika watu wangu. Kwa hiyo ile kusema Watu wangu, qaumi, watu wangu. Hajasema watu. Ingesema inna qauma, hakika watu, au inna nasa, hakika watu, lakini amesema inna qaumi, hakika watu wangu, kuonyesha kwamba hawa watu walioikataa Qur'ani na kuukataa utumi wake ilikuwa ni aula kwake wamkubali. Kwa hiyo kana vile hawa watu wenyewe anawaweka katika nafasi mbaya kwamba jamani, nyinyi kweli, kama ni siku ya kiyama, nyinyi kweli mlikuwa wakunikataa mimi jamani, nyinyi si watu wangu, nyinyi mlikuwa mnatakiwa mnikubali, kama kunikataa walitakiwa wanikatae wengine. Kwa hiyo kama atayasema haya siku ya kiyama, manake kama vile anawanyooshia vidole vya lawama, nyinyi jamani mmenikataa watu wangu kabisa. Kweli nilikuwa wakukataliwa, lakini wakunikataa hamkuwa nyinyi. Faadhafahum ila nafsihi li'annahu ablaghu fi tawbikhihim, لأن الأمر الواقع يقتضي أن قومه أسبق الناس إلى تصديقه وإلى قبول ما جاء به. Kwa hiyo akawataja kabisa watu wangu kwa sababu inawadhidishia ile fedheha, kwa sababu matarajio walikuwa wawe wa kwanza kumwamini na kukikubali kile alichokuja nacho, lakini ilitokea kinyume. Na Allah hata ukiangalia uslubu wa Qur-an kwa hawa watu alikuwa anawaambia kabisa mtu wenu, jamaa yenu, ili na wao wazinduki kwamba huyu wa kwetu jamani, hatutakiwi kumwacha. Unapigiwa simu, mtu yuko Dar es Salaam ametuma mzigo upokee. Kuna mizigo miwili. Anakupigia simu, halo mwalimu, unaitwa nani? Ramadhani. Ramadhani, kuna mzigo wangu hapo, naomba nipokelee. Simu ya kwanza. Simu ya pili, Ramadhani, kuna mzigo wako hapo. Hata akikwambia, asipokuambia naomba, haina shida. Kuna mzigo hapo, mzigo wako nimekutumia, pokea. Mzigo gani? Mzigo gani kwako utakuwa wa maana sana? Kuna mzigo wangu nipokelee. Kuna mzigo wako nimekutumia. Mzigo wako wala hata kwambia pokea. Eh bwana, kuna mzigo wako nimekutumia. Utauliza tu gari gani, la saa ngapi? Utaenda kupokea tu. Lakini mzigo wake lazima aongeze, nipokelee. Eh bwana, kuna mzigo wangu, una nini? Nimetuma, kwa hiyo naomba nipokelee. Sawa. Eh bana, kuna mzigo wako nimekutumia. Utauliza sasa? Au utauliza unajua hapa natakiwa nikapokee. Ni maana ukishaambiwa mzigo wako, utakachouliza ni vitu vingine tu, address. Maana unajua huwa kwangu unanihusu. Kwa hiyo nyinyi watu wake mnamuhusu, mlikuwa mumchangamkie. Wanajmi idha hawa, angalia lugha ya Qur-an. Wanajmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa. Haya anayokuja nayo huyu mtu wenu, mtu wenu huyu mnatakiwa mumpokee. Wama sahibukum bimajnun, huyu sahibu wenu, mtu wenu si mwenda wazimu, ana akili timamu mtu wenu. Maana mnatakiwa mumjali, mumzingatie, mumpe kipao mbele. Almuhim, haya maneno inna qaumi, hakika watu wangu, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, wanaifanya hii Qur-an kuwa ni kihame, kama vile anaeleza hawa watu wangu ambao ilikuwa aula zaidi wanikubali, lakini wao wamenikataa. Waqala rasulu, na akasema mtume, yani Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, inna qaumi, hakika watu wangu, yani hasa wale waliokuwa wanamzunguka, japo wengine wanaingia, sisi sote watu wake. Kwa watu wa Muhammad sisi sote watu wake. Ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, wanaifanya hii Qur'ani ni kihame. طيب, kwa maana gani wanaifanya hii Qur'an ni kihame? Limetumika neno mahjura, yani kitu cha kuhama. Kuna tafsiri mbili hapa za wanazuoni kwa mujibu wa asili ya neno mahjura. Wanasema baadhi ya wanazuoni min alhajri bifathi alha wa huwa tark. Ikiwa neno hili mahjura linatokana na neno alhajru bi maana tarki, itakuwa maana yake inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, hakika watu wangu wanaifanya hii Qur'an ni kihame, bi maana wameiacha Qur'an, wamekataa kuiamini, wameacha kuisikiliza na kufuata mwongozo wake.
Yani ina maana ya kuacha. Na kweli waliacha. Kweli waliacha. Na uachaji mkubwa ni kuacha kuiamini. Huu ndio uachaji mkubwa wa Qur-an. Inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, hakika watu wangu wameiacha Qur-an. Uachaji wa kwanza ni uachaji wa kuiamini. Uachaji mwingine vile vile uachaji wa kuisikiliza, sababu hawakuwa na mpango wa kuiamini na wala hawakuwa tayari watu waisikilize, sababu wanajua Qur'ani ukiisikiliza kwisha habari yako. Wao si walikuwa Waarabu, tofauti na sisi bana. Japo nakuwa sisi ambao sio Waarabu pia mara nyingine inasomwa inakugusa mpaka machozi yanakutoka na hatujui hata pamesemwa nini. Wachilia mbali wao ambao walikuwa ni Waarabu na wanaielewa asilimia kubwa. Kwa hiyo hata kusikiliza walikuwa hawataki, maana wanajua ukisikiliza kuna maneno yatakuteka. Ndio maana wakasema huyu mchawi, sababu si anajua mchawi anaweza akakuchukua hata kama hujaridhika, maneno yake akakuvutia hata kama sio ya sawa. Kwa hiyo wakaona muite huyu mchawi, wakiwa wanajua athari ya Qur'ani kwa yule ambaye atasikiliza Qur'an. Ndio maana walikuwa wanapeana maelekezo. Waqala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Makafiri walikuwa wanapeana nasaha, la tasma'u li hadha alquran, msisikilize hii Qur'an, na inaposoma pigeni makelele ili wengine pia wasisikie. Siku moja Abdullah ibn Mas'ud alikwenda kwenye Al-Kaaba pale akasoma Qur'ani ili awakere tu, wakampiga wakampiga. Alipoinuka tena akasoma tena, maki hata kusikia ile Qur'ani walikuwa hawataki, japo wale majemedari sasa wale ile miamba ile walikuwa wakikaa pamoja wanapeana nasaha, msisikilize Qur'ani. Lakini mara nyingine wanapita hadi nyumbani kwa mtume nje pale wanasikiliza akiwa anasoma Qur'an. Na kuna siku moja walikamatana, mchana wamepeana nasaha, usiku mmoja kenda, mwingine kaenda, wewe umefuata nini? Kwani wewe umefuata nini? Kwa hiyo alikuwa anakwenda kwa kificho kwenda kuisikiliza Qur'an. Qur'an yenyewe Allah kaijalia kuna nguvu fulani, yaani ukisikia tu inasoma inakuita, na kuna raha fulani huwa unaipata pale unaposikiliza Qur'an. Kwa hiyo hawa walikataa Qur'an, waliacha Qur'an kuiamini, lakini pia walikuwa hawataki kuisikiliza, wakiogopa ile athari ambayo Qur'ani itaacha katika nyoyo zao, ambapo huenda ikawa ni sababu ya kusilimu. Namkumbuka yule Walid ibn Mughira nafikiri, ambaye alitumwa akazungumze na Mtume alayhi salatu wassalam kujaribu kumrai ili aache dawa. Mtume kamsikiliza, alipomaliza akamwambia ushamaliza? Na mimi nisikilize. Mtume akaanza kusoma Qur'an. Akaanza kusoma Hamim Sajda, Surat Fussilat, Hamim tanzilun min arrahmanir rahim. Akasoma, ile bwana kanyamaza anasikiliza. Maneno kumbe yale yanamuingia mpaka Mtume kafika kwenye maneno ya Allah Azza wa Jalla, fa in a'radu faqul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'ad wa thamud. Akamziba mdomo yule bwana, akamziba Mtume mdomo. Tosha Muhammad, tosha, isije hiyo adhabu ikateremka. Akainuka akaondoka. Haya maneno yakawa yanamsokota. Na alipoulizwa kweli alisifia Qur'an. Kwa hiyo wao walikuwa wanaona tukimpa mtu fursa ya kusikiliza Qur'an, khalas, Muhammad atatupiga bao na huyo mtu atamnyakua. Anasema Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, wa kanu idha tuliya alayhim alquran aktharu al-laghata wal-kalama fi ghairi, na walikuwa wanaposomewa Qur'an wanainua sauti kwenye mazungumzo yao na wanajaribu kuzungumza kwa sauti ya juu ili waifinike Qur'an, hatta la yasma'uhu, ili wasisikie Qur'an. Qala fahadha min hujranihi, hii ni katika kuihama Qur'an. Ndio maana wewe Muislamu unaambiwa wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Qur'an inaposomwa isikilizeni, nyamazeni pia. Hawa walikuwa hawasikilizi, zaidi ya hapo wanapiga kelele ili wasisikie. Wewe Muislamu inaposomwa Qur'an fastami'u lahu wa ansitu, japo zimekuja riwaya nyingi kwamba hii ni ndani ya sala. Imamu anaposoma wewe maamuma nyamaza usikilize kisomo cha nani? Cha imam. Lakini ashahid, Qur'an inaposoma hutakiwi kuinua sauti yako ikawa juu ya sauti ya Qur'an. Ikiwa mtume tumeambiwa tusipaze sauti zetu zikawa juu ya sauti yake, itakuwaje kwenye Qur'an?
Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti man? Fawqa sawti an-nabi. Lakini ukirudi katika hiyo suratul Hujurat aya ya mwanzo, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli, msimtangulie Allah na mtumewe. Na katika maana ya kumtangulia Allah ni kuifanya sauti yako iwe juu ya sauti ya Qur-an. Ndio maana wanasema katika adab, Qur-an inaposomwa nyamaza, hadithi inaposomwa pia nyamaza. Tasawwar kana vile hiyo aya ndio inazungumzwa au inateremshwa au hiyo hadithi inasomwa na mtume yuko mbele yako. Hadha min kamali al-adab, ni katika ukamilifu wa adabu. Ndio maana baadhi ahli ilmi wanaiita suratul Hujurat yenye aya hizi suratul akhlaq au suratul adab, sura inayofundisha maadili au akhlaqi na tabia njema. Waqala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Kwa hiyo mahjura ikiwa asili yake ni al-hajru bimaana at-tarku, anakusudia kwamba watu wangu wameiacha Qur'an, wameacha kuiamini, wameacha kuisikiliza. Anasema Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala baada ya kueleza kwamba kuacha kusikiliza ni katika kuihama, qala wa tarku ilmihi wa hifdhihi aidan min hujrani, lakini pia kuacha kujifunza Qur'an, kuacha kuhifadhi Qur'an ni katika kuihama Qur'an. Kuacha kujifunza Qur'an, ukaijua Qur'an, kuacha kuihifadhi Qur'an ni katika kuihama pia Qur'an. Qala wa tarku al-imani bihi wa tasdiqihi min hujrani, kuacha kuiamini na kuisadikisha ni katika kuihama tena, hiyo number 1. Wa tarku tadabburihi wa tafahumihi min hujrani, kuacha kuizingatia Qur'an na kufanya namna ya kuielewa ni katika kuihama. Qala wa tarku al-amali bihi wa imtithali awamirihi wa ijtinabi zawajirihi min hujrani, lakini vile vile kuacha kuifanyia kazi Qur'an kwa kufuata maagizo na kuepuka makatazo ni katika kuihama Qur'an. Qala wal-udulu anhu ila ghairihi, lakini pia kuiacha Qur'ani kwenda kwenye kitu kingine, ukawa unapenda kusikiliza vitu vingine kuliko Qur'an, mfano mashairi au maneno tu ya watu, ukasema maneno ya watu wenye hikma au maneno ya kipuuzi au maneno mengine, min hujranihi, ni katika kuihama Qur'an. Kuna mtu anapenda kusoma gazeti kuliko Qur'an. Kuna mtu anapenda kusoma vitabu vya riwaya kuliko Qur'an. Inawezekana kwa wiki anamaliza kitabu cha peji 500 cha riwaya, lakini juzuu moja hawezi kumaliza kwa wiki. Huyo kaihama hajaihama jamani. Kama unachukua gazeti la Mwananchi lina kurasa ngapi? Unasoma vichwa vya habari na yaliyomo, wala hupepesi, lakini huwezi kusoma juzuu moja katika msahafu. Umeihama Qur'an. Na miongoni mwa sababu za kuihama Qur'an ni kuto kuijua Qur'an. Ndivyo ama sivyo? Hujui kusoma, maskini ukifunguliwa msahafu. Umeihama. Kwa nini usijue wakati wewe Muislamu na hiki ndio kitabu chako? Kwa nini unajua kusoma kitabu cha Kiswahili? Kwa nini unajua kusoma kitabu kilichoandikwa Kiingereza, labda Kifaransa, na kwako inakuwa fakhri, mimi napiga Kimombo na napenda zaidi kusoma Kimombo kuliko Kiswahili. Si baadhi ya wasomi ndio lugha yao, eh? Mimi na enjoy bana nikisoma kwa Kizungu kuliko Kiswahili. Kiswahili kwa kweli mimi Mswahili, lakini kinanipa taabu. Mtu anazungumza katika njia ya fakhri. Kweli Kiswahili lugha yangu, lakini kidogo si enjoy nikisoma kwa Kiswahili. Nikisoma Kizungu kidogo najihisi kwamba naelewa vizuri na nina amani. Watu wanaona huyu bunge msomi bana, hata Kiswahili hakipendi. Lakini huyo huyo ukimpa asome msahafu Kiarabu hajui kabisa. Sasa wewe umesoma nini kama hujui kusoma? Umesoma nini kama hujui kusoma? Kweli utakuwa umesoma? Hiki ndio kitabu chako, hivyo vingine vya watungaji wengine tu, kina Francisco Kiko, sijui kina nani. Haya maneno ya Allah, kitabu chako, kanuni yako, utaratibu wako, katiba yako, hujui kusoma, alafu unajiita msomi. Umesoma nini sasa? Hapa sio mwanzo wa elimu jamani. Kama wewe ni Muislamu msomi alafu hujui kusoma hiki, wewe sio msomi. Kubali au kataa, wewe sio msomi, bado una mapungufu. Walakin akthara an-nasi la ya'lamuna, ya'lamuna dhahiran min al-hayati dunya. Watu wengi hawajui, wanachojua ni mambo yale ya dhahiri katika dunia.
Jamani, aibu kubwa ambayo Muislamu unatakiwa uwe nayo ni kushindwa kusoma Qur-an. Aibu sana. Aibu kubwa sana. Na wallahi aibu hii sijui, unaweza ukakuta mtu msomi mkubwa, profesa yeye, lakini akinukuu aya anaziba masikio hivi. Anachafua kuanzia aya yenyewe, anachafua pia tafsiri ya aya. Na mara nyingine wanasema huyu bora ingetusomea tu tafsiri hii aya ingeiacha. Anasikia profesa, dokta, sijui msomi fulani Muislamu. Mimi sizungumzii wasiokuwa Waislamu, nazungumzia Waislamu. Lakini akisoma aya hata katika juzuu amma yenye sura ambazo wengi tumezihifadhi, mtu anaweza akaharibu. Sasa wewe wa nini kama hujui kusoma Qur-an? Wewe wa nini kwa mfano? Na unapata wapi ujasiri wa kujiita msomi na Qur'ani hujui kitabu kimoja tu? Ni vitabu vingapi umesoma huko kwengine unapoitwa msomi? Inawezekana vitabu vingi. Hasi kimoja kimekushinda hiki hiki. Maana Qur'an ndio hii tu. Hata iwe kopi tofauti imeandikwa sio wapi, ndio hiki hiki. Chapa ya zamani na chapa ya sasa na chapa ijayo, Qur'an itabaki ndio hii. Sura zake 110 na ngapi? 14. Sasa kama wewe ni msomi alafu hujui kusoma hiki kitabu, unatakiwa kusikia aibu sana. Na ujitahidi kusoma Qur'ani vilivyo jamani. Huu utaratibu unaojiwekea kwamba wenyewe wanasoma, wanasema msomi lazima awe na utaratibu wa kusoma ili kuongeza ile elimu alionayo. Akiacha kusoma vitabu kwenye fani yake anashuka pia kiwango. Na inawezekana mtu ukiingia nyumbani kwake kuna library kubwa, kwa vitabu vyote hivi nimevisoma, hakuna msahafu bado. Muislamu huyo. Sasa hivi vyote vya nini kama hiki hakuna? Soma hivyo vya kwako, lakini pia katika vitabu ambavyo unatakiwa ujue kuvisoma sana ni pamoja na Al-Qur'an. Qur'ani kama utachelewa kuhifadhi inawezekana aibu ikawa ndogo, lakini hata ukifunguliwa jamani msahafu huwezi kusoma. Muislamu wa muda mrefu, inawezekana umezaliwa Muislamu, wewe unajua nini kama hujui Qur'an? Ni maneno ya kawaida lakini kidogo yanauma. Muislamu unatakiwa ulitafakari hili. Kwa hiyo pale ambapo utakuta Muislamu anapenda sana kusoma vitabu vingine, hana muda wa kusoma Qur-an, hii ni aina ya kuihama Qur-an. Haya ni maneno ya Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala. Unapenda kusikiliza nyimbo, unapenda kusikiliza simulizi, unapenda kusikiliza riwaya, lakini hupendi kusikiliza Qur-an. Hii ni aina ya kuihama Qur-an. Tayeb. Waqala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Tumesema neno mahjura lina asili mbili. Ikiwa asili yake ya kwanza ni al-hajru bi fathi al-ha, maana yake at-tarku, itakuwa maana yake watu wangu wameiacha Qur-an, wameacha kuiamini, wameacha kuifanyia kazi, wameacha kuisadikisha, wameacha kuisoma. Yote yanaingia hayo katika neno kuacha. Wa yumkin an yakuna au an yakuna, na inawezekana pia ikawa neno mahjura linatokana na neno al-hujru. Al-hujru bi dhammi al-ha. Al-hujru. Al-hujru. Na hujru ni maneno yale ya kipuuzi yasiyokuwa na maana. Ndiyo al-hujru hii yenye ha iliyokuwa na dhamma. Ikiwa hivyo wanasema al-hujru ni maneno machafu, itakuwa maana ya aya waqala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, atasema mtume, ewe Mola wangu mlezi, hakika watu wangu wanaifanya hii Qur'ani ni ya kusemwa vibaya. Na walisema kweli vibaya, ndivyo ama sivyo? Walisema haya ni mashairi, walisema haya ni maneno ya mchawi na maneno mfano wa hayo, mustakbirina bihi samiran tahjurun. Walikuwa wanapokaa katika vikao vyao vya usiku wanaisema vibaya Qur-an, maneno ambayo si maneno ya haki. Lianna alhujur huwa ma la yuntafa'u bihi min alqawl. Alhujru ni yale maneno yasiyokuwa na manufaa, maneno machafu. Yote kwa yote, yote haya walikuwa nayo Makuraish. Walikataa Qur'ani, Lakini kadhalika waliipa Qur'ani sifa ambazo si za Qur'ani, kama vile kusema maneno ya uongo, ile hali ni maneno ya kweli yaliyotoka kwa mkweli wa huwa Allah. Wakasema haya ni maneno ya kichawi, maneno ya kikuhani, maneno ya kiganga, maneno ya kishairi, na Allah yote hayo ameyapinga. Wama huwa biqauli sha'ir wama huwa biqauli kahin, kama ambavyo Muhammad mwenyewe hakuwa kuhani pia wala hakuwa mshairi. Waqala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Akasema Mtume, ewe Mola wangu mlezi, hakika watu wangu wameifanya hii Qur'ani kuwa ni kihame, ni kitu cha kuhama. Ittakhadhu hadha alqur'ana, wameifanya hii Qur'ani. Wakati huo Qur'ani bado inateremka, kama ameyasema haya duniani. Wakati huo Qur'ani bado inateremka, haikuwa imeshakamilika katika kuteremka. Na maana labda baadhi ya aya bado ziko kwenye Lauhul Mahfudh au ziko kwenye mbingu ya kwanza, lakini Mtume anasema hii Qur'ani, la'alla sirru fi dhalika wallahu a'lam, atakayekadhibisha walau aya moja ndani ya Qur'ani ameikadhibisha Qur'ani yote. Sawa sawa. Na inasihi kwa aya hata moja kuitwa Qur'an. Sio lazima uwe msahafu umekamilika. Ukiambiwa soma Qur'an, ukisema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, alafu ukanyamaza, umesoma Qur'ani au hujasoma? Umesoma. Kwa hiyo Qur'an unaweza aya moja ukaiita Qur'an au msahafu mzima pia ukauita Qur'an. Lakini pia siri katika hili, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana, kama aliyasema duniani, tunaamini alisema Qur'ani ikiwa bado inaendelea kuteremka. Kwa hiyo wale walikadhibisha baadhi, si ndio? Ile ambayo imeshateremka. Lakini hii maana yake man kadhaba bi ba'd alquran faqad kadhaba bilqur'ani kullihi, anayeikadhibisha baadhi ya Qur'ani ameikadhibisha Qur'ani yote. Ukipinga aya moja tu ni kama vile umepinga Qur'ani nzima. Wa hadha huwa alhukmu, na hii ndiyo hukumu, na hii inaonyesha heshima ya Qur'an, wa annahu la yaqbalu tajzi'a, na kwamba Qur'ani haikubali kuwekwa katika mafungu, ukaamini hii ukakanusha hii. Afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd, nataka kuamini baadhi ya maandiko mengine mmekataa? Hapana, unatakiwa uamini maandiko yote. Anayekataa walau aya moja, huyo anakuwa ameikataa Qur'ani nzima. Wa min lataifi ma yudhkaru fi hadha albab, na katika mambo yanayotajwa hapa kwenye nukta hii, wanazuoni wamekhtalifiana kuhusiana na bismillah kwenye suratul Fatiha, si ndio? Je, ni aya katika suratul Fatiha au si aya katika suratul Fatiha? Baada ya kuwa bismillah yenyewe ni aya, bismillahir rahmanir rahim ni aya, lakini je, ni aya katika suratul Fatiha au sio aya katika suratul Fatiha? Suratul Fatiha ina aya 7 biittifaqi ulama, walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'an al-azim. Na Mtume anasema suratul Fatiha hiya sab'ul mathani, aya 7 zinazokaririwa ni suratul Fatiha. Binafsi al-Qur'an suratul Fatiha ina aya 7. Sasa wanakhtalifiana bismillah imo au haimo, na kwenye kuhesabu pia wanakhtalifiana, tunaanzia bismillah au tunaanzia alhamdulillah. Ukianza kwenye bismillah, misafu mingi hii bismillah imepewa namba yenyewe, si mnaona? Kama una msahafu hapo unaweza kufungua. Bismillah ina namba. Bismillah ya kwanza, alhamdulillah ya pili, arrahmanir rahim ya tatu, maliki yawmiddin ya nne, iyyaka na'budu ya tano, ihdina siratal mustaqim ya sita, siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin ya saba. Hawa wamezingatia kuwa bismillah ni aya katika suratul Fatiha, ndio maana wameipa namba. Baadhi ya wanazuoni wanasema hapana, bismillah si aya katika suratul Fatiha. Na miongoni mwa dalili zao ni maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini wa li'abdi ma sa'al fa idha qala al-'abdu alhamdulillahi rabbil alamin qala Allah hamidani 'abdi. Mtume anasema katika hadithi al-Qudsi anillahi ta'ala, nimeigawa sala baina yangu na mja wangu nusu mbili. Mja wangu anaposema alhamdulillahi rabbil alamin, mimi nasema amenihimidi mja wangu, hivyo mpaka mwisho wa sura.
Kwa hiyo kwenye ile hadithi haijaanza bismillah, imeanza alhamdulillah. Wakasema lau bismillah ingekuwa aya katika suratul Fatiha ingetajwa pia kwenye hadithi hii, lakini haijatajwa. Kama tutaitoa bismillah, hizo aya saba tunazipataje? Maana lazima tupate saba. Tukitoa bismillah tutahesabu hivi: alhamdulillahi rabbil alamin ya kwanza, sawa? Arrahmanir rahim ya pili, maliki yaumiddin ya tatu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya nne, ihdina siratal mustaqim ya tano, siratal ladhina an'amta alayhim mpaka hapo ya sita, ghairil maghdubi alayhim waladdallin ya saba. Wanaohesabu bismillah siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin, yote hii moja. Wanaotoa bismillah hii ya mwisho inakuwa inatoa aya ngapi? Aya mbili. Tumeelewana? Hatuko huko, tuko kwenye bismillah. Tumesema ukipinga aya moja ndani ya Qur-an unatoka katika Uislamu, si ndio? Sasa baadhi ya wanazuoni wakaja na kitu kimoja kizuri sana. Wanasema bismillah ni aya, lakini sio aya katika suratul Fatiha. Na kinachoonyesha sio aya, wanasema ni hizi ikhtilafu za wanazuoni, kwa sababu haifai kukhtalifiana kwenye aya. Wakasema aya au sio aya, na unaposema aya kuwa sio aya, wewe umetoka kwenye Uislamu. Lakini wale waliosema bismillah sio aya katika suratul Fatiha hawajatolewa katika Uislamu, si ndio? Kama hawajatolewa katika Uislamu, maana yake hii bismillah sio aya katika suratul Fatiha, na kule kukubali ikhtilafu, kule bismillah kukubali ikhtilafu kwamba ni aya katika suratul Fatiha au sio aya, kule kukubali ikhtilafu maana yake sio aya katika suratul Fatiha. Wallahu aalam. Kwa sababu hizi nyingine hazikubali. Mfano leo watu waje wakhtalifiane, dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, hii ni aya katika suratul Fatiha au si katika suratul Baqara au sio aya? Kuna ikhtilafu hiyo, na ukizusha hiyo tutakuacha kweli? Maana ukisema sio aya katika suratul Baqara, ni aya katika sura gani? Tafsiri yake itakuwa ushaiondoa hii aya, wewe unatoka kwenye Uislamu. Ukitoa hii na wewe unatoka. Lakini mbona walioitoa bismillah hawajatoka? Manake ni ikhtilafu inayokubalika, na hii ikhtilafu inaipa nguvu hii kauli kwamba bismillah sio aya katika suratul Fatiha. Wallahu aalam. Tulikuwa katika inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana. Qur'ani ilikuwa bado inateremka, lakini mtume akasema hadha, hii Qur'ani, maana yake ni kwamba anaikataa walau aya moja katika Qur'ani ni kama vile anaikataa Qur'ani nzima. Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anasema wahajru al-Qur'an yanqasimu ila qismain, kuihama Qur'ani kunagawanyika sehemu mbili. Hajrun lafdhi ni kuihama kilafdhi, na hii inakuwa kuacha kuisoma, hapo unazingatiwa kuwa umeihama kilafdhi. Na hili mtume pia kalikemea kuacha kusoma Qur'an, mtume kalikemea hili sala, akasema bi'sa ma lirrajuli an yaqula, ni vibaya sana mtu kusema nasitu surata kaita wa kaita au nasitu ayata kaita wa kaita. Ni vibaya mtu kusema nimesahau sura fulani, nimesahau aya fulani, manake muda mrefu hujaisoma Qur'an, si ndio? Kwa hiyo taahadu hadha alquran fa innahu ashaddu tafallutan min alibli fi uquliha, isomeni sana hii Qur'ani, ni nyepesi sana kukimbia hii kushinda ngamia aliyochomolewa kwenye kamba yake. Isomeni sana Qur'an. Kwa hiyo Bwana Mtume akatuhimiza tuisome sana Qur'an ili tusihame Qur'an hata ile kilafdhi. Aina ya pili ya kuihama akasema ni hajrul amali bih, kuhama kuifanyia kazi Qur'an. Sababu mtu akiisoma alafu asifanyie kazi anakuwa bado hajaitendea haki. Akasema wa yumkin an yatawallada qismun thalith min hadhain alqismain, na inawezekana pia ikazaliwa aina nyingine ya kuihama kwenye hizi aina mbili. Ipi hiyo? Hajrul lafdhi wal amal, kuihama katika kuisoma na kuihama katika kuifanyia kazi. Na uhamaji wote huo tumekatazwa, kwa sababu Allah ameiteremsha hii Qur'ani tuisome, tuizingatie, lakini kadhalika tuifanyie kazi. Na akashabihisha muumini anayesoma Qur'ani na yule asiyesoma Qur'an. Anayesoma Qur'ani anamshabihisha na kitu chenye harufu nzuri kitamu, kuturuja. Asiyesoma anamfananisha nafikiri na tende, kama sijasahau, kwamba tende haina harufu nzuri japo ladha yake ni tamu. Sasa kwenye vitu viwili kipi kinakuvutia? Chenye harufu nzuri na kenye ladha nzuri, ambacho hakina harufu na kina ladha. Kipi unakipenda zaidi? Chenye harufu nzuri na chenye ladha nzuri. Ndio maana kati ya wali mweupe na biriani watu wanapenda zaidi biriani. Huenda wali mweupe ukawa mtamu kuliko biriani, mnajua. Lakini kuna nini? Harufu ya biriani jamani. Biriani ina harufu yake ajab, mashallah. Kwa hiyo biriani inavutia harufu na ladha. Wali mweupe huenda harufu yake mpaka upate aina fulani ya mchele hivi. Lakini biriani yale madiko diko yenyewe na ile chuzi maviungo yale harufu mashallah. Biriani bana haina siri. Harufu nzuri, ladha nzuri. Kwa hiyo uzuri wa Muislamu ni pamoja na kuisoma Qur'ani, kuizingatia Qur'ani, kuifanyia kazi Qur'an. Na Muislamu ambaye ni mvivu katika kuisoma Qur'an, pamoja na kuwa atakuwa na kheri zake, lakini anakuwa bora zaidi akiwa na hizi kheri, lakini bado anaendelea kuisoma Qur'an. Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala alivyoeleza Jamaluddin al-Qasimi kwenye kitabu chake Mahasin at-Ta'wil, katika faida alizozitaja Ibn al-Qayyim anasema hajrul Qur'an anwa', kuihama Qur'ani kuna sampuli kadhaa. Zote Muislamu unatakiwa uziepuke hizo ili utoke katika maana ya kuihama Qur'ani, usiingie kwenye hili shtaka hata kwa siku ya kiyama au hata hapa duniani, kwa sababu kana Mtume kayasema haya duniani, maana yake ni kwamba na wewe unatakiwa uwe na tahadhari usiingie katika hili shtaka. Kama atakuja kuyasema akhira, pia unatakiwa uwe na tahadhari usiingie kwenye hilo shtaka siku hiyo ya hisabu. Anasema wahajruhu ala anwa', na kuihama Qur'ani kuna sampuli kadhaa, akataja nne. Ya kwanza hajru samaihi wal imani bihi wal isgha ilayhi, ni kuihama Qur'ani kwa kuacha kuiamini, kuacha kuisikiliza. Kwa unapoacha kusikiliza Qur'ani umeihama. Na Muislamu mashallah, yani hata usiposoma Qur'an, japo utasoma, sasa unaswali hamna utasoma ndani ya swala, ndivyo ama sivyo? Sasa ngumu kupita siku nzima hujasoma Qur'an, wewe utakuwa uswali basi. Hata tukisema kwenye swala za jaharia unyamaze umsikilize imamu, siku na rakaa mbili za mwisho utasoma. Kuna salatu sirria, salatu dhuhr na salatu al-asr utasoma. Kwa hiyo ile itakavyokuwa Qur'an lazima utasoma. Kwa hiyo huwezi kuihama ile 100%, japo unatakiwa usome tena zaidi baada ya hapo. Ukiacha kusikiliza Qur'an, ukiacha kusoma Qur'an, ukiacha kuiamini Qur'an, umeihama Qur'an. Hii ni aina ya kwanza ya kuihama Qur'an. Usiposikiliza huko mtaani, utasikiliza ukiwa ndani ya sala. Usipoisoma ukiwa nje ya swala, utaisoma ukiwa ndani ya swala. Unaona jinsi Allah alivyotengenezea mazingira ya kutuweka karibu na Qur'an. Hata kama utajifanya uko busy, utaingia msikitini, utaingia kwenye swala, utaisoma ndani ya swala na utaisikiliza mashallah. Lakini unatakiwa kwenda zaidi ya hapo, sababu Mtume zaidi ya kuwa alikuwa anasoma Qur'an, lakini pia alikuwa anapata fursa ya kuisikiliza Qur'an mara nyingine kwa maksudi. Kwa hiyo aina ya kwanza aliyoitaja Ibn al-Qayyim ni kuihama Qur'an kwa kuacha kuisikiliza, kuacha kuiamini. Aina ya pili akasema hajrul amali bihi walwuqufi inda halalihi wa haramihi wa in qara'ahu wa amana bihi. Aina ya pili ni kuihama Qur'an kwa kuacha kuifanyia kazi, hata kama ataiamini na ataisoma, lakini kama huifanyii kazi umeihama pia. Aina ya pili. Aina ya tatu hajru tahkimihi wat-tahakumu ilayhi fi usuli ad-din wa furu'ihi wa i'tiqadu annahu la yufidu al-yaqin, ni kuihama kwa kuacha kujihukumu kwa Qur'an. Inawezekana hatuwezi kujihukumu kama nchi, lakini wewe mwenyewe si unaweza kujihukumu kwa Qur'an, wewe kama wewe au familia yako, ukaishi kama Qur'an inavyotaka, ukajihukumu na Qur'an, ukaishi na familia yako kama Qur'an inavyotaka, na ukawahukumu kwa mujibu wa Qur'an katika yale ambayo yako katika mipaka ya utekelezaji wako. Inawezekana jamani. Kwa hiyo ukiliacha hilo pia, kuifanya Qur'ani kuwa ndiyo hakimu wako, Na sehemu ya kutoa hukumu ya mambo yako pia umeihama Qur-an. Arabi, aina ya tatu au aina ya nne, akaeleza hajru alistishfa'i watadawi bihi fi jami'i amradi alqulubi wa adwa'iha, ni kuihama Qur-an kwa kuacha kuitumia kama tiba, pia ni kuihama huko. Arruqya. Anazingatia Ibn al-Qayyim kwamba kuihama Qur-an miongoni mwa aina zake ni pamoja na kuacha kuitumia kama ruqya ash-shar'iyya. Ajabu salafu na salih, sisi mara nyingi tunatumia Qur-an kama ruqya mtu anapokuwa na masi, si ndio? Anapokuwa na majini. Lakini sio matumizi pekee haya ya ruqya. Hata ukiumwa na homa unajisomea, hata ukiumwa na mafua unajisomea, unaumwa na malaria unasoma Qur-an. Qur-an ni shifa, hasa kwa magonjwa yaliyopo katika moyo, lakini hata magonjwa yaliyopo kwenye kiwiliwili. Yudhkar anna Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, inasimuliwa kwamba Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kuna mtu alikuwa anaumwa na majipu, akamsomea Qur-an akapona, majipu yakakauka. Alisoma aya gani? Waqila ya ardu bala'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidha al-ma'u wa qudiya al-amru. Hii aya inazungumzia habari za Nabiullah Nuh, baada ya kuwa wale washangamizwa, Nabiullah Nuh washafika huko anapokwenda kupaki, Allah akatoa amri, ya ardu ibla'i ma'aki, ewe ardhi nyonya maji yako, wa ya samau aqli'i, na ewe mbingu tanzuka, yani mvua wacha kunyesha, wa ghidha alma, maji yakadidimia, jambo likaisha. Kwa hiyo akasoma hii aya, ule usasi unatoka huko ndani ya mwili, waqila ya ardu bla'i ma'aki, usaha ukajinyonya ukakauka, khalas. Walikuwa wanaangalia pia na kile kinachozungumziwa ndani ya aya kinalingana na hiki ambacho anataka kufanya matumizi. Ibn Taymiyyah akaona hii inafaa, mbona kama Allah aliamrisha ardhi ikakausha maji, na ili jipu pia si uchafu tu, damu chafu na usaha, nikisoma aya hii itakauka jipu. Kweli likakauka bana. Na wanasema mtoto pia akisumbua hataki kulala, kuna aya moja unamsomea katika Suratul Rum, imetaja habari za usingizi, huenda mtoto akalala. Nataka niangalie namba ili wafae wale ambao mna watoto wasumbufu kwenye kulala, msome some, alafu usijaribu, soma ukiwa na yakini atalala. Ukijaribu utajaribiwa. Tumeelewana? Mambo ya sheria wao hayajaribiwi, unafanya yaqinan, kwa yaqini. Suratul Rum aya namba ngapi hii? Namba 23. Wanasema dawa ya usingizi kwa watoto ambao hawataki kulala. Wa min ayatihi manamukum bil-laili wan-nahari wa ibtigha'ukum min fadlihi inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. Mwanamama wakati anambembeleza mtoto amsomee hii aya, wa min ayatihi manamukum bil-laili wan-nahari wa ibtigha'ukum min fadlihi inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. Mara ghafla bin fuku mtoto kalala, mashaallah. Kama hamjaisikia vizuri, aya ya 23 Suratul Rum, wa min ayatihi manamukum bil-laili wan-nahari wabtigha'ukum min fadlihi inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. Kwa hiyo tarku at-tadawi wal-istishfa'i bil-Qur'an fi jami' al-amrad yu'addu min hajr al-Qur'an ala ma dhahaba ilayhi Ibn al-Qayyim. Kisha akasema wa kullu hadha dakhilun fi hadhihi al-aya wa in kana ba'd al-hajri ahwana min ba'd. Na maana zote hizi zinabebwa na aya hii, japokuwa kuna aina za uhamaji zina nafuu kuliko aina nyingine. Mfano, aliyehama kuisoma Qur-an ni tofauti na yule aliyehama kuiamini, sawa wala la? Pamoja na kuwa wote ni uhamaji, lakini yule ambaye hajaiamini huyu ni kafiri kuliko yule ambaye ameiamini lakini akawa haisomi. Ana sehemu ya lawama na mashtaka, lakini ni tofauti na yule ambaye hajaiamini kabisa. Fil ayati fawaid, katika aya hii kuna faida kadhaa. Miongoni mwa hizo aya inatueleza ma wasalat ilayhi halu Quraish min al-inad wal mukabara, hali za Makuraish jinsi zilivyofikia pabaya, inadi waliokuwa nazo na kiburi walichokuwa nacho, mpaka Mtume akawashtaki, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Alfaida thaniya, faida ya pili, idhamu hadha alquran, ni utukufu wa hii Qur-an, sababu ile ishara ya hadha wanasema tufidu ta'dhim, inaashiria Utukufu. Lakini tumeeleza mengine ambayo yanaakisi utukufu huu, ikiwa ni pamoja anayekataa walau aya moja ndani ya Qur-an ni kama vile ameikataa Qur'ani nzima. Aidan miongoni mwa faida tunazozipata, tahdhiru hadhihi al-umma min hajri al-Qur'an. Umma huu unautahadharishwa au unatahadharishwa kwa ujumla wake juu ya suala zima la kuihama Qur-an. Kama haya mashtaka yatakuwa yanawahusu Makuraish, basi na wewe pia ujiangalie, kwa sababu kama na wewe utaihama Qur-an hata kama sio Mkuraishi, Qur-an si inakuhusu, utaingia kwenye hili. Na hii ni siri ya kuzingatia sana kwenye Qur-an. Qur-an inazungumzia takriban makundi matatu. Kundi la kwanza makafiri, pure makafiri wale. Kundi la pili wanafiki. Kundi la pili waumini, la tatu waumini. Makafiri, wanafiki, waumini, kama walivyotaja mwanzoni mwa Suratul Baqara. Suratul Baqara aya za mwanzo mwanzo imetaja makundi matatu. Kundi la kwanza waumini, kundi la pili wanafiki, makafiri, kundi la tatu wanafiki. Wataingia humo Mayahudi, Manasara pamoja na wengine. Sasa hata kama aya inawazungumzia makafiri au wanafiki kwamba walikuwa na sifa 1 2 3 4 5, funzo unalopata wewe usiseme hii hainihusu, inawahusu Mayahudi. Funzo unalopata na wewe usijipambe na hizo sifa. Kama unaambiwa wanafiki walikuwa wavivu kwenye ibada, useme wanafiki hawa, mimi sio mnafiki. Na wewe ukiwa mvivu umejishabisha nao. Waman tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Waqala ar-rasulu ya rabbi, na akasema mtume, ewe Mola wangu mlezi, inna qaumi, hakika watu wangu, ittakhadhu hadha alqur'ana, wanaifanya hii Qur'ani mahjura, kuwa ni kihame. Tunamwomba Allah azza wa jalla azifunganishe au azifunganishe nyoyo zetu na Qur'an, atujalie katika wapenzi wa Qur'an ambao ndio watu maalumu wa Allah, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, hakika Allah ana watu wake katika watu wa Qur'ani ndio watu wa Allah. Allah atujalie min ahli al-Qur'an. Kwa aya hii na kwa haya tuliyosema leo, tunakuwa tumefika mwishoni kwenye kuifasiri aya hii, lakini kadhalika leo pia itakuwa ndio tunafunga darasa yetu ya kuifasiri Suratul Furqan kwa hapa tulipofikia. Allah akitupa uhai na uzima, tutaendelea insha Allah taala Ramadhani ijayo kama tutaonana, kama Allah atajalia tukutane kama hivi. Nafikiri Ramadhani ijayo tutakuwa na mwendelezo wa sura hii hii, aya inayofuata baada ya aya hii. Lakini kwa Ramadhani hii leo ndio tunafunga darsa yetu rasmi insha Allahu taala, japo darsa zitaendelea mpaka Ramadhani iishe. Na kwa taarifa niliyopewa ni kwamba kuanzia kesho insha Allahu taala tutakuwa naye Sheikh Hassan Muhammad Hassan, si mnamjua Masiwani, Hassan Masiwani almaruf, Sheikh Hassan Muhammad Hassan, tutakuwa naye kwa siku zilizosalia insha Allah taala, akiendeleza pia darsa ya tafsiri hapa kwenye msikiti huu, Masjid Nur Uhuru, Mwanza. Mwanzoni ratiba nafikiri ilikuwa inasoma tofauti, lakini katika namna ya maboresho pametokea hayo mabadiliko ambayo ni mabadiliko ya kheri. Kwa hiyo tuendelee kuhudhuria, tuendelee kualikana, lakini nafikiri pia darsa itakuwa live mubashara kwa wale ambao wanatazama wakiwa majumbani, kina baba na kina mama pamoja na wengine waendelee kufuatilia, kwa sababu naamini hiyo pia itaendelea katika hali hii kwamba itakuwa inaruka mubashara insha Allah taala kupitia Mahasin TV. Kwa hiyo tuendelee kuhudhuria, na wale ambao walikuwa wanafuatilia kadhalika waendelee kufuatilia. Kwa kuwa leo hatutakuwa na fursa ya maswali, japo ilikuwa inapendeza iwe hivyo, lakini muda sio rafiki sana. Nilikuwa nakusudia tumalize darasa saa 11:30 ili muda utakaobaki tutumie kwenye maswali, lakini kadari Allah imekwenda tofauti na hivyo. Muda wa maswali hatunao tena. Kwa dakika hizi chache zilizosalia, kwa munasaba wa kuwa leo ni Ramadhani ya 20, jua linapozama tayari tunaingia Ramadhani ya 21, tayari tunalianza 10 la mwisho, lile 10 la kujipinda katika ibada na kujitahidi katika ibada. Naomba nihusie mambo mawili matatu kuelekea kwenye kiini cha mwezi wa Ramadhani, 10 la mwisho. Jambo la kwanza, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Tumtake msaada Allah Azza wa Jalla atufanyie wepesi katika ibada ndani ya hili 10 la mwisho, kwa sababu kwenye kila kheri tunatakiwa tuombe msaada kwa Allah, na ukipata msaada utokao kwa Allah, Allah atakufanyia wepesi. Ibada ni jambo la kheri, tusitegemee tu nguvu zetu, afya zetu kwamba tutaweza, tutafanya vizuri. Lazima tumtake Allah msaada. Angalia inapoadhiniwa hayya ala salati hayya ala alfalah, tunasema nini? La haula wala quwwata illa billah, kuonyesha atakaye kuwezesha ili uende katika hiyo ibada ni Allah. Kwa hiyo tunakwenda kwenye kumi la fursa, tumtake sana Allah msaada, wala kwa kusema Allahumma a'inna fihi ala siyami wal qiyami wal adhkar wa kwamba Allah tufanyie wepesi, tupe msaada katika hili kumi la mwisho, tuweze kudumu katika adhkari, ibada, qiyam, kusoma Qur-an na mambo mengine mbalimbali. Hili ni jambo la kwanza, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia nanyi. Jambo la pili, aljidd wal ijtihad. Tujitahidi sana na tuonyeshe mabadiliko kwenye jitihada zetu katika ibada ndani ya kumi la mwisho, kama alivyokuwa anajitahidi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ilikuwa linapoingia kumi la mwisho, shadda mizara wa aiqadha ahla wa ahya layla. Kumi la mwisho anajifunga kibwebwe, anawaamsha watu wake, anahuisha usiku wake. Wanasema maana ya kuhuisha, alikuwa anakesha usiku, anakesha katika ibada. Jambo la ngapi hilo? La pili, eh? Jambo la tatu, tutumie vizuri wakati wetu kwenye haya masiku 10 yaliyosalia. Usipoteze muda wako ndani ya hizi siku 10. Kama umepoteza kwenye masiku yaliyopita, jitahidi usipoteze katika masiku yaliyosalia. Na kwa bahati nimesikia leo kuna mechi nyingine tena imeangukia kwenye kumi la mwisho. Jana kuna watu hawakusikiza nasaha, wameenda uwanjani, wamepoteza muda na kufungwa, wamefungwa kiwa adabu. Hata wengefunga ingekuwa hasara pale pale ya kupoteza muda ipo. Sasa inawezekana jana sio sawa na leo, na kweli jana sio sawa na leo. Leo jamani, usiku huu tunaingia kwenye kumi la mwisho. Usiku wa jana tulikuwa bado tuko kwenye kumi la pili. Kwa hiyo jana sio sawa na leo. Kama jana uliteleza ukapoteza muda kuangalia mpira, leo usiteleze. Man yadri, huenda usiku wa leo ukawa ndio usiku wa Lailatul Qadr. Sababu ni usiku wa witri, si 21. Usiku wa witri. Na Lailatul Qadr inapatikana kwenye usiku wa witri. Pamoja na kauli nyingi zinaeleza ni usiku wa 27, lakini hadithi nyingi pia zinaeleza ni usiku wa witri. Utafuteni usiku huo kwenye huu usiku wa witr, na leo 21 ni witr. Sasa uandikiwe kwamba 21 au witri au Lailatul Qadr yako ulikesha katika kuangalia mechi si ya timu gani na timu gani, ndio unataka ukutane na hicho. Iwe ni khairu min alfi shahr, hii itakuwa ni sharru min alfi shahr. Hilo ni jambo la tatu, tutumie muda wetu vizuri. Jambo la nne na la mwisho nahitimisha nalo, usipite usiku bila ya kusoma hii dua: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Usiongeze mbwembwe, Mtume kaifundisha hivyo. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Baada ya kumuhimiza Bi Aisha afanye jitihada katika ibada kutafuta usiku wa Lailatul Qadr, akamwambia ya Rasulullah, lau nitaudiriki usiku huo nisemeje? Akamwambia sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Hadha wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khaira.